Oya, mimi pesa yangu haichezeleki. Wewe shangazi muda wote unakuwa mke wangu. Wewe mimi sikujui unakuwa mke wangu. Wewe mke mkubwa, wewe mke mdogo. Elango mimi sio majani ya chai kusema unatia tu afu watu wanakunywa, wewe sio kweli wewe. Wewe wauni atu wewe songa hivi. Tatua hivi. Songa. Naenda ninapotaka mimi taratibu. Taratibu. Taratibu twende. Taratibu kama mwali, mnaenda kama mwali twenzetu. Taratibu kama wali. Afu mbele huko ndio mnaenda kuchanganya mbaliga. Nyoosha taratibu. Taratibu. Mwali mnatoka jandoni leo taratibu. Nyinyi wote mnakuwa wake zangu. Twende juu. Songa. Oa, msiniangalie kabisa, tembeni kama ng'ombe vile. Namwangalia nani? Ni vishanta nini? Kanyaga, sogea mbele tondoke. Mimi sichekagi mwenzenu mnaponiona kwenye maisha yangu, mimi sija kucheka na mtoto wa kike hata siku moja. Chekesha mbele huko tondoke.
Aisee.
Bwana wewe kiboko.
Eh, sasa sikia.
Ah, wewe kiboko. Eh, eh.
Hiyo dawa nini kuchanja?
Ndio.
Chale mbili huku na huku. Alafu nikapaka na dawa.
Eh. Eh.
Hiyo ndio mwisho wa matatizo.
Eh?
Sasa la kufanya sasa.
Eh.
Wewe ukifika tu pale mbele, unampiga kibao pwa!
Eh. Tunarudia mada mzee wa shamba. Mara kwanza nimeenda kama vita vya maji maji. Sahau madeni maji. Sahau madeni maji. Nimekula kabali pale. Mara ya pili mzee wa shamba unanichuza.
Usiwe na wasiwasi. Hakuna dawa zaidi ya hiyo tena.
Kwa nikamsuze mkofi.
Ehe, kibao unamlamba kibao pwa! Umemaliza kesi, hamna tena zaidi hapo.
Na kwa kama nalipiza.
Eh. Basi, hamna tabu.
Mzee wa shamba, nikuahidi kitu.
Eh. Ndio.
Nikifanikiwa na hili, binti yako mjini nitamuoa.
Eh. Ah. Basi hamna tabu. Wewe katekeleze tu.
Ah? Naleta mimi mazingzong yani. Naleta mimi ugaigai nyinyi watu wa kike na mabasha zenu mnaleta mimi ugaigai. Si ndio? Mnatekilize mnachukulia poa. Oya mimi songa ngandi. Mimi mwenzenu akili zangu nishapagawa wakati mimi natafuta hela, nyinyi hamjui hela mimi nimepata vipi. Nyinyi mnajua hela nimepata vipi mimi? Mnajua mazingira yangu hela nimepataje? Nimeishi nayo vipi hela? Mnaleta leo dharau kwangu mimi, si ndio? Oya wewe, mimi kwangu hainaga mfagilie nani mwenzio? Kwangu haina wema haina sepetu. Kwangu haina wema haina sepetu. Washamba ni afu kishanta wewe. Wewe. Wewe ndio umetengeneza mchongo wa mazingira yote yani. Alafu umetengeneza mchongo ambao unajua kabisa au ngoma nago mimi sina muweza, huyu mtoto mdogo huyu mchumba. Mimi sifagilii. Kwangu mimi mwenzio sura yangu kama mlembo ukiniona, oya mimi bibi show ila moyoni mimi adiko. Hamna mtu mshamba yote mimi sina. Mimi sina wewe. Sikiliza niangalie. Sura yangu unaiona? Hii sura ishatumwa hela. Hii sura imetumwa hela mshamba. Nyinyi mnachukulia poa. Hamjui mazingira yangu hela nimeishi nayo vipi omboi? Oya wewe. Oya mimi kwangu sheria fshega. Sheria sheria. Mnapotaka nyinyi safi. Raia mnapenda sana. Kona ungo manawe usi mjomba wangu mimi namuweza. Wewe mimi sio kishanta. Mimi mwenzio sishiki kwenye ushanta. Mimi napenda kuishiriki kama muuni. Washamba mnachukulia poa. Wewe basha yako akija naishi naye, wewe mshamba basha yako akija naishi naye. Safi na salama. Hivi ugaiga. Oya. Oya mboi. Oya. Oya.
Hivi mume wangu na uhakika kweli akiamka huyo atakuwa amesahau kila kitu.
Mke wangu, yani mzee wa shamba jinsi alivyonithibitishia raundi hii, hatoki mtu.
Yasijakawa yale yale anaamka hapa anaanza kutuchanja.
Aka.
Oh, vipi ankali?
Safi tu.
Sasa mbona kama hivyo mapepe kibao?
Hamna jombi. Shega, shega.
Ankali nakuona kabisa una mapepe, unasemaje fresh?
Hamna.
Oh, vipi ankali?
Safi. Vipi, unajisikiaje?
Ndonga tunakuwa sielewi, naona kama picha picha ujue. Sasa mtu mmoja unaona kama mazombi yani unakatiza mbele yangu, yani sielewi. Sielewi yani.
Pole baba.
Nimeshapoa jomba.
Anti, tunashukuru Mungu umeamka. Maana ulikuja hapa hata hatukuelewa umekumbwa na nini. Maana umefika tu umesema unajisikia vibaya sana, vile vile pia kichwa kinakuuma.
Mimi ndo nilimwambia alale. Kichwa kivoko kinauma nimemwambia alale. Si ndio nimesema hivyo mimi jamani mke wangu.
Bado kichwa kinauma.
Kwa ndonga na nikataa askari, yani sielewi.
Pole, ila kikubwa tu tushukuru Mungu umeamka. Maana umelala muda mrefu na hata hivyo ulikuja hapa ukiwa una haraka unasema bwana mimi anko nimekuja nataka niondoke. Hata ulichojia bado hatujakijua.
Ah, baridi sema nini? Ah. Ninajisikia hapa hata sielewi. Sielewi, yani sometime moja unaona mapicha picha afu mapicha picha kibao. Kwa kama vipi mimi acheni nichekeche niingie zangu maskani, si unajua? Yeah, acha niingie town one time moja.
Sasa ankali.
Poa.
Yaani unaondokaje tu bila kuniacha kitu chochote?
Ah, ankali rafiki yangu mwenyewe hata sielewi, hata sina mavumba, mbona ningekutunuku safi.
Ile dawa imefanya kazi.
Dawa gani tena hiyo jombi?
Ngili mjomba, jana usiku nilikuwa nasumbuliwa na ngili. Kwa ankali kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi chochote yani hamna unachokijinaliwi hivi labda kwa sababu labda ulikula na mimi ulikaa na mimi. Ah. Aya ankali.
Basi poa.
Au sio?
Acha nichekeche.
Eh.
Shega.
Shega ankali.
Sheria.
Shega.
Sheria.
Sheria, sheria.
Wa ula ula.
Ah, karibu.
Wa, oya, anti kama anti.
Kweli dawa za mzee wa shamba mume wangu zimefanya kazi.
Nilikwambia sijakwambia? Eh? Nilisema sijasema? Yule ndo mzee wa shamba. Yaani yule ndo mzee wa shamba.
Kasahau kila kitu.
Ila na wewe mke wangu umekosea.
Nini?
Huu ushauri ungeutoa wakati yule bwana kaleta hela. Kwa sababu kofi ni kitu simple tu, tungempatia hata daladala kumfuata mjini. Pa, huko huko anamkuta makubwa, sisi tukija huku tunatumia hela. Mwisho wa siku mpaka leo.
Ulikuwa unaelewa sasa kipindi una zile hela. Maana ulikuwa kama vile taila.
Ila hapa alivyoamka mjomba wako, mimi nilikuwa nishachukua viatu vyangu, nimevibanana. Nakwambia mke wangu kaa kwa kujitega kama satellite kikinuka. Nyuma ya nyumba tunakutana.
Umesababisha mwenye sasa hivi unaogopa.
Mukoko tunaombe. Tuisila Kisinda. Faisali baba. Wape salamu. Wape salamu. Wape. Eh.
Wewe vipi?
Somoe Tipo. Tipo kule amekufa.
Ha?
Tipa amefanyaje?
Tipo limemkuta kule bondeni amekufa.
Tipa mwamu wangu mimi? Ah.
Kakangu mimi?
Tipa mwamu. Binua binua leo kabinuliwa yeye.
Amefanyaje?
Mimi sijui.
Mwamu.
Bwana Shunda,
Naam.
nimekuita kwa sababu maalum. Kwa sababu wakati mimi nakwenda kuoa, wewe ndio ulikuwa mtu wangu wa pembeni, kwa maana kwamba ndio mshenga wangu. Nimekuita hapa kwa ajili ya huyu shetani